Tumeona kazi yenu, tumeona nguvu yenu, tumeona uwekezaji wenu. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya Njombe TC. Mara nyingi tunapopita kwenye halmashauri zinazoongozwa na wanawake, Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekuta mambo mazuri mengi tu. Si kwamba zinazoongozwa na wanaume hazifanyi vizuri, ila mara nyingi za kina mama zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo hongereni sana na hongera kwa kazi nzuri ambayo unayoifanya. Majengo mazuri yenye ubora, lakini ambayo inaonyesha kuna thamani ya fedha. Sisi kama kamati ya Bunge, lakini pia kama Bunge tunaridhishwa sana na jinsi ambavyo miradi inatekelezwa popote pale tunapopita. Na hapa Kifanya ni kielelezo cha uboreshaji wa huduma za afya kwenye maeneo ya nje ya miji. Utaona huduma za hapa zilivyoboreshwa. Tumeingia pale kwenye chumba cha upasuaji, kinafanana kabisa na vyumba vya upasuaji vya kisasa vilivyoko kwenye maeneo mengine. Tumeliona jengo la OPD, hili jengo la nje ambalo ni la zamani na ni chakavu. Maelekezo ya kamati ni serikali kuona namna bora ya kukarabati jengo hili ili liweze kufanana na majengo mengine mapya. Kwa hiyo tungetamani kuona mabadiliko kidogo katika jengo hilo. Lakini pili, tulipotembelea chumba cha mionzi, chumba cha x-ray, tumekuta kuna shughuli ya ufungaji wa mitambo pale, na hao wananchi kwa sasa hawajaanza kupata ile huduma. Maelekezo ya kamati ni kukamilisha ufungaji wa chumba na mashine za x-ray kwa haraka ili wananchi wa Kifanya wapate huduma, kwa kuwa hilo ndio kusudio la Mheshimiwa Rais na serikali yake, kwamba vifaa vinapofika vifungwe haraka na huduma zitolewe haraka. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, hii si kwa Kifanya tu, lakini pia kwa maeneo mengine ambayo yamepata mashine za aina hii. Ni rai ya kamati kwamba zinapofika basi zifungwe na wananchi waanze kupata huduma. Pia na wananchi kwa ujumla, ni changamoto ya maji katika eneo hili. Maelekezo ya kamati ni kwamba serikali itafute namna bora ya kutatua changamoto ya maji